Mwanangu, wakati wa kufanikiwa uendelee katika unyenyekevu. Kadiri ulivyo mkuu uzidi kujinyenyekesha. Kristo alijinyenyekeza, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno. Karibuni ndugu zangu katika tafakari ya neno la Mungu leo Dominika ya 22 ya mwaka C, mwaka wa Kanisa. Katika Dominika hii Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha juu ya unyenyekevu. Baada ya kuwa Dominika iliyopita Yesu alitufundisha juu ya kuingia kupitia mlango ulio mwembamba, leo anatuonyesha namna mojawapo ya kuweza kuingia kwa kupitia mlango huo, unyenyekevu. Somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 mstari wa 17 hadi wa 20 na mstari wa 28 hadi wa 29 linatuambia kuwa unyenyekevu haupaswi kupotea hata pale tunapokuwa na mafanikio. Daima tunapaswa kuwa wanyenyekevu. Mwanangu, wakati wa kufanikiwa uendelee katika unyenyekevu, hivyo utapendwa kuliko mwenye ukarimu. Kadiri ulivyo mkuu uzidi kujinyenyekesha, nawe utapata kibali machoni pa Bwana. Ndugu zangu, unyenyekevu upo katika kujua kuwa Mungu peke yake ni mkubwa na mwenye nguvu, na katika kutegemea daima huruma na upendo wake. Unyenyekevu hudhihirika si katika kujikweza mbele ya wengine, bali katika kuwahudumia watu. Injili ya leo, Luka sura ya 14 mstari wa kwanza na mstari wa 7 hadi wa 14, Yesu anatufundisha juu ya unyenyekevu. Anatuambia, ukialikwa na mtu harusini usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiliwa kuliko wewe, akaja yule aliyemwalika wewe na yeye na kukwambia mpishe huyu. Ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akwambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi. Ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhiria atakwezwa. Luka sura 14 mstari wa 8 hadi wa 11. Yesu anatutaka tujiweke mahala petu, tuhesabu, tumtegemee Mungu pekee, na yeye ndio awe tumaini letu. Tujishushe ili Mungu pekee atuinue kadiri ya mpango wake. Tuwe wanyofu na wanaotegemea daima msaada wa Mungu. Tutambue kuwa vyote tulivyo navyo vinatoka kwa Mungu, hata sisi wenyewe. Hivyo tukubali kufuata maelekezo yake yeye aliyetuumba na aliyeviumba vyote. Tukubali kuishi kadiri ya amri za Mungu, kadiri ya sheria za kanisa lake, kadiri ya mafundisho yake na ya kanisa lake, kadiri ya kanuni ya sala na kanuni ya maisha, kadiri ya taratibu za sakramenti na taratibu nyingine za maisha ya Kikristo. Huo ni unyenyekevu. Tukubali kujidhiri ili tukwezwe. Ndugu zangu, unyenyekevu ni msingi wa upendo wa kweli. Asiye mnyenyekevu hawezi kupenda kwa dhati. Sikia Yesu anavyosema, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufunuo wenye haki. Luka sura ya 14 mstari wa 12 hadi wa 13. Ndugu zangu, Yesu anatutaka tuenende, ila si kwa kufuata mtindo wa ulimwengu huu. Tuenende katika mtindo wa kimungu. Mtindo wa ulimwengu huu ni ule mtindo wa mpenda akupendaye, asiyekupenda achana naye. Mtindo wa ulimwengu huu unatufanya sisi tuwatendee mema na kuwapa vitu wale wasiohitaji, na badala ya kuwapa vitu wale waliowahitaji. Tunafanya hivyo kwa kuwa tunaamini kwamba huyu tunayemtendea leo ataturudishia kesho au atatusaidia siku tukiwa na shida. Ni kweli ndugu zangu, akufaye kwa dhiki ndiye rafiki. Lakini Yesu anatutaka tutambue zaidi nani ametufaa zaidi kwa dhiki, yeye au wanadamu wenzetu. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo Kwa kweli ametufaa sisi kwa dhiki. Tulipokuwa bado wa dhambi, tulipokuwa bado dhambini, yeye alikubali kufa kwa ajili yetu. Na hivyo basi Yesu ndio anapaswa kuwa rafiki wetu wa kweli. Na Yesu huyu rafiki wetu wa kweli anadhihirika kwetu kwa kupitia ndugu zetu walio maskini, walio wanyonge, walio viwete, walio vilema, wasio natambulika sana na jina kubwa katika jamii. Hao ndio ambao Yesu anajidhihirisha kwa kupitia wao. Kama kweli akufaye kwa dhiki ndiye rafiki, Yesu anatutaka sisi tudhihirishe urafiki na yeye kwa kuwajali hawa walio wanyonge, walio maskini. Na Yesu kwa kuwa ndiyo rafiki wa kweli, tukumbuke kwamba yeye ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alionekana ana umbo kama wanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 8. Yesu huyu ambaye ametufaa kwa dhiki ni kwa sababu alijishusha, ni kwa sababu alijinyenyekeza. Sisi ndugu zangu tuliowaamini tunakiri kirahisi kwamba Yesu ni rafiki wa kweli. Sasa je, tunamhudumiaje huyu Yesu aliye rafiki wa kweli? Yeye alitufaa katika dhiki ya dhambi zetu, na mara zote anatufaa katika dhiki za dhambi zetu kwa kutusamehe, kwa kutuombea mema. Anatufaa tunapomuomba, anatujalia neema na baraka mbalimbali. Tunamrudishia nini? Anataka turudishe upendo, na upendo huo kwa kuwa yeye vyote ni vyake, hatuwezi tukamrudishia yeye moja kwa moja, ila turudishe kwa kupitia ndugu zetu walio maskini, walio viwete, walio vilema, walio wanyonge. Ndugu zangu, shida inakuja kwamba hawa watu maskini, vilema, viwete, vipofu, hakuna mtu anayetafuta kuwa rafiki nao. Kwa kuwa katika akili ya kawaida sio wao wanaotutendea mema. Tunawaza katika mambo ya mema ya dunia hii na sio katika mema katika uzima ule. Ugumu upo hapo. Ndio maana leo tunaalikwa kupita kwenye mlango mwembamba, mlango wa unyenyekevu, mlango wa kukubali logic, au kwa neno la Kiswahili mantiki ya Mungu, mpango wa Mungu kwa wanadamu ndio utimie na sio mpango wa wanadamu kwa Mungu. Mara nyingi sisi tunampangia Mungu, nataka utajiri, nataka mali, nataka marafiki wa hivi, nataka mume wa kiwango hiki. Lakini Mungu mara nyingi hatupi tunayoyataka, mara nyingi anatupa tunayostahili, na mara kadhaa anatupatia pia tunayoyataka, lakini ni kwa kuwa tunayastahili au yanatufaa. Ndugu zangu, kukubali kuingia katika mantiki hiyo ya Mungu kwamba tudhihirishe upendo kwa kunyenyekea, kwanza kushika mapenzi yake Mungu na sio mapenzi yetu. Unyenyekevu. Hata tunapofanikiwa, hata tunapokuwa tumepata mali, tujiulize makanisa yanajazwa na watu gani? Tunasema mara nyingi maskini wanajaza makanisa, matajiri hawana muda wa kanisa. Ni kwa sababu tunawaza katika ulimwengu huu. Katika ulimwengu huu mtu anajiona sina ninachohitaji. Na mara nyingi hata hao wanaojaza kanisa, hawa maskini wakina mama wengi ndio wanahudhuria na kushiriki moto moto mambo ya kanisa, ni kwa sababu wanahitaji. Ndio maana wachungaji wengi wanahubiri kwamba njoo kwa Mungu, baba wa yatima atakupa, sijui atakuwa baba yako, mume wa wajane atakuwa sijui mume wako, sijui atakupatia magari, atakupatia utajiri. Ni mawazo hayo, ndio maana tunaenda kanisani. Na wengi tunafanikiwa katika kwenda kushika imani. Tunasema tuna imani, lakini sio kweli. Tunamtafuta Mungu kwa unyenyekevu, sio kwamba tunamtafuta Mungu kwa upendo. Mara nyingi tunatafuta Mungu kwa sababu tumeahidiwa tutapata vitu. Ndugu zangu, tuendelee kunyenyekea hata katika mafanikio. Tusitafute utajiri wa ulimwengu huu, tutafute utajiri wa mbinguni, na utajiri wa mbinguni unakuja wa dhati katika utumishi, katika kutumikia kwa kweli. Katika nafasi ambazo nyakati hii tuko kwenye kampeni, watu wanaanza kutafuta nafasi za kuwa viongozi wetu. Wanatafuta kweli utumishi au wanatafuta sisi tuwatumikie kwa kodi na michango na mambo maagizo mbalimbali? Mtu ambaye kabla ya kupita barabarani tunasimamishwa wengine njiani dakika 30 au hata saa nzima kwa sababu mkubwa yuko huko anataka kupita. Huyo nani anayetumikia? Ni yeye au ni sisi? Mtu ambaye anaendesha magari ya mamilioni na mamilioni, lakini sisi hatuna uwezo hata wa kumiliki baiskeli. Mnatuletea baiskeli saizi, lakini baiskeli hizo zinatusaidia nini wakati njia bado ni mbovu, wakati bado hatuna uwezo wa kuziendesha? Vinatufaa nini? Ndugu zangu, tumuombe Mungu atusaidie kweli kuwa marafiki wa kweli na Yesu.
Ndugu zangu, ni nani kati yetu ambaye yuko tayari kupokea hawa maskini, kupokea vilema, kupokea vipofu na viwete? Ni nani anayetaka urafiki na hawa watu? Ni nani anayetaka kuolewa na mwanaume ambaye hana hela, maskini? Ni nani ambaye anataka kuoa mwanamke ambaye ni maskini? Ni nani anayetaka kufanya utume katika parokia au taasisi maskini? Ni nani ambaye yuko tayari kuwahudumia tu wahitaji hivi hivi pasipo yeye kunufaika? Kuwaalika viwete, vipofu na vilema, kweli inawezekanaje wakati hawa vipofu, vilema hawana hata uwezo, maskini hawana hata uwezo wa kujua dressing code za harusi yetu au za sherehe yetu? Ni nani anayetaka kumwalika mtu ambaye kesho yake hawezi yeye naye kuja kumsaidia? Ndugu zangu, mara kadhaa tunapata matukio. Kumbuka rafiki yangu mmoja amechanga, alikuwa na sherehe ya ndugu yake, basi amealika watu, wamemchangia, wamefanya sherehe vizuri. Baadaye, baada ya kama mwezi hivi, kila wakati ana mwaliko, ana kadi huku, ana kadi kule, anatakiwa atoe michango yote, 100,000, 100,000, 100,000. Na hawa wote anasema sisi mbona tulikuchangia. Ndio hiyo logic ya ulimwengu ambaye Yesu haitaki. Sherehe zetu hizi hata za harusi tunazifanya zinakuwa kubwa na mbwembwe nyingi, lakini sio za msingi, na matokeo yake ni za kuumizana na kuendelea kutiana umaskini. Yesu amechagua unyonge na unyenyekevu, anataka na sisi tumtumainie Mungu tu na wala tusizitumainie mali zetu. Je, ndugu zangu, tuko tayari kujinyenyekeza? Tuko tayari kutumikia? Tuko tayari kupenda? Na ndugu zangu, unyenyekevu ni tofauti kabisa na kuficha kipaji au kuficha karama tuliyonayo. Kuna mtu mwingine anakataa kutumia kipaji alichonacho, anasema eti ndio unyenyekevu. Anakataa kujibu maswali darasani, anasema mimi ni mnyenyekevu. Anakataa kuwasaidia watu kwa sababu hataki kuonekana kwamba anajua. Mwingine hata ana mali anazificha ficha ili watu wasione kwamba ana mali, kwamba anadai ni unyenyekevu. Huo sio unyenyekevu, ni uchoyo, na uchoyo ni dhambi. Mnyenyekevu anajua kabisa, jamani, mimi hivi viwango ninavyo hivi na hivi na naweza nikavitumiaje pale ambapo ninahitajika, pale ambapo nahitajika nitumikie, nitoke, nitumike, pale ambapo sihitajiki niwe mpole. Ndio unyenyekevu huo. Katika somo la pili, waraka kwa Waebrania sura ya 12 mstari wa 18 hadi wa 19 na mstari wa 22 hadi wa 24, tunaambiwa kwamba katika Yesu Kristo Mungu yu karibu zaidi na watu wote. Anatufikia sisi sote na watu wote tunaweza kuonja uwepo na utukufu wa Mungu. Ndugu zangu, tumsogee, tumjongelee Bwana wetu Yesu Kristo, atufundishe, atuelekeze na tukubali kujinyenyekeza, tukubali kuingia katika yeye aliye mlango na tukubali kujifunza kutoka kwake aliye mpole na mnyenyekevu wa moyo, nasi tutapata raha nafsini mwetu. Na kutakia Dominika njema, Mungu akubariki. Hata unapoendelea kufanikiwa usisahau unapaswa kuendelea kuwa mnyenyekevu. Akulinde Mungu Mwenyezi. Amina.